Na ningependa pia kujua kwa sababu tunaamini wengi wapo kwenye ndoa na kwenye ndoa kuna mambo mengi sana yanatokea, kuna zile ups and down na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Ni vitu gani vikubwa ambavyo vimewahi kuja au umewahi kuja kuambiwa au wanasemaje?
Kwa ushauri mfano.
Yes, kwa ushauri na vitu kama hivyo. Ni vitu gani vikubwa ambavyo umesha kuomba ushauri?
Kusema kweli, mambo haya mazito sana. Alitokea binti ambaye alimfumania mume wake live, yeye alikuwa amesafiri. Kusafiri sasa hakusema siku anayorudi, na mimi huwa nasema bwana, mueleze mwenzako, hata kama ni kwako unarudi kwako, we sema. Sasa hicho unachokwenda kukikuta kinakupa wewe ugonjwa wa moyo. Yule binti bwana alivyorudi kwake hakusema alikuwa na ufunguo, kumbe dada wa kazi ndo alikuwa anakula mgoma ule.
Usiniambie.
Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo.
Okay.
Tena wa Iringa huyo. Katokea Iringa kule, wuu, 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 mwenzangu kala mzigo, alikuwa anakula mzigo mzima mzima. Kumbe yule mtoto ana mshepu, anapokela shepu. Akakuta yule baba akajiona, mimi hapa dada wa kazi namtaka mwenzangu.
Okay.
Kuondoka tu mke wake naye mzigo anao lakini wa kiasi.
Uh-huh.
Sasa yule bwana kumbe alikolewa kwa yule dada wa kazi. Na dada wa kazi naye alikuwa kaja mjini kajia mawili na matatu. Akasema mi kule kwetu nina shida. Na huyu baba nimekuta ana mapesa yake, ana magari yake na kila kitu chake. Na mimi nimalizane naye kimjini mjini. Alivyoondoka yule mama, aliacha watoto wawili. Kuacha watoto wawili kamwachia yule dada wa kazi. Sasa mtoto mmoja alikuwa na miaka 8, akamtumia message mamake, mama, huyu dada usiku anaenda kulala chumbani kwako. Hajaamini yule dada kinachotokea. Akapanda ndege akajirudia, hakusema kama karudi. Kufika akamwambia mama, fika usiku. Watoto ndio watoto jamani, watoto huwa hawasemi uongo hivyo. Mtoto yule akamwambia mama yake, njoo ingia kwa mlango wa nyuma. Akaingia, hata kufika saa 6 usiku anachungulia dirishani, anakuta dada kwa kwaru kwa kwa. Yani raha tupu.
Okay.
Mwenzangu alichukua jiwe, anasema alipiga kioo, alipasua jiwe likaenda likamgonga mtoto wa kike kichwani, mbwa azimie yule mtoto. Ye sasa kule nje akawa anatapatapa, hajui anafanya nini. Yule bwana katoka na taula tu, katoka chumbani kwake, kapita korido kwenda kuangalia ni mkewe. Akamkunguta mkewe kisawa sawa, kwa nini mimi sikutaki? Mpaka umeona nimemleta dada wa kazi chumbani, ni kuwa wewe sikutaki. Pale pale kamwambia mke wake ondoka. Ikabidi tena majirani wakasikia na nyumba yao ina geti, ikabidi waje. Huyo ndo alikuja nyumbani kwangu akaniambia, nikamwambia umekosea kitu kimoja. Kweli mtoto amekwambia, lakini ungekuwa na subra, ungechukulia hekima, usingekwenda direct. Wewe ungedili na mume wako, usingefanya vile, yaani ungenyamaza tu mpaka ukifika ungemwambia mume wangu, nimesikia 1 2 3, dada wa kazi, ungemtoa dada. Kama angekubali mume wako sawa, ungemtoa dada, hajakubali ndo ungejua wewe huna chako tena.
Okay.
Sasa lakini ilimuuma kwa sababu yule bwana walitoka mbali.
Mhm.
Walitoka mbali kiasi ambacho yule mwanamume alifanywa operation, yule mwanamke alifanywa operation tena ya bawasiri. Ya, alikuwa anatoka linyama lile mgoro, sijui wanasema watu. Yule mwanamke akavumilia, akamfanyia operation kwa pesa zake, akamtizama, baadaye ndo anaona anafanyiwa yale. Nikamwambia sasa wewe mumeo kashakukataa, ilobaki wewe shika zako.
Okay.
Angalia kwanza, rudi pumzika, baadaye mtarudiana. Lakini kweli yule baba baadaye pia alinitafuta mimi, mume wa yule mwanamke alinitafuta akanambia, anti, nimekosea kweli na mke wangu nampenda.
Okay.
Nikawasuluhisha, wamerudi.
Okay.
Sasa hivi wako vizuri.
Changamoto kubwa huwa iko wapi kwenye ndoa?
Kwenye ndoa, unajua wanaume wanahangaika, roho zao zinatapatapa, zinakuwa hazijatulia sehemu moja. Hata sisi wanawake, nikwambie sisi wanawake wasiri, niseme ule ukweli, wasikwambie mtu wao wanaume tu wanachiti, hata sisi wanawake pia tunachiti. Tusitake kuwasingizia wanaume watupu, hata na sisi pia tunachiti. Kwa sababu gani? Yule unavyomuona amechiti, amekuumiza, na wewe unataka kulipa kisasi. Na lakini wanawake tuko hivi, hata kama tukichiti, lakini mapenzi yetu makubwa kwa mume wangu, halafu hata hivyo inakuja vipi? Unaogopa, unakuwa na heshima ndani ya ndoa, vile vyote ambavyo mwanamume anavivitaka unamfanyia vile vile, hubadiliki.
Lakini kipo kitu utakosea, kwa sababu ukienda huku na kule, ile size ambayo mume wako anaijua itafunguka tu, itakuwa pana. Kwa hiyo kuna siku atagundua kama hapa mimi nachitiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni wanaume wanachiti, lakini na wanawake wanachiti kisirisiri.
Okay.
Changamoto ndio iko hapo.
Okay.
Mapenzi ya siku hizi yanagawanywa, yana plus na minus.
Okay. Okay. Kumbe mwanaume anaweza akagundua kwa size tu.
Anaweza kugundua kwa size, anaweza kugundua kwa pia, unajua unaweza mtu umemzoea yule wa kuchiti mtamu, unajua uhawara mtamu, unaambiwa watu wanakuambia. Sasa unaweza usiku, oh baby, baada ya Muhammad ukaita, oh Isaac, pale pale ushalikoroga.
Okay.
Pale pale kitu kinashuka pwa. Isaac nani utaniambia hajakukaba hajakuwa.
Okay.
Wanawake sio wepesi kwa kufanya hivyo.
Okay.
Manake pale unajua kwenye raha za wawili, wewe unamkumbuka yule alokupa raha ya mara moja.
Okay.
Sasa ile ya siku zote ile huwa huithamini, unaikumbuka ile ya mara moja. Pengine utamu ulizidi huko, ndizi ilikuwa tamu kuliko maelezo.
Okay.
Tena
Sawa, nirudi hapa kwenye swala la mavazi. Tumeona siku hizi wadada walio wengi, wadada wa mjini, sio wengi naweza nikasema hivyo, wamekuwa wakivaa nguo ambazo si sawa. Barabarani unakuta kavaa nguo mapaja yako wazi, sehemu fulani ziko wazi, akirudi kwa mume wake naweza nikasema nayo hivyo hivyo. Swala la mavazi likoje hasa kwa mke na mume?
kusema kweli, kwa mke na mume mavazi ni kitu ambacho cha stara sana. Kwa kawaida mwanamke unatakiwa ujistiri. Sasa hivi imekuwa watoto wa kike hawajistiri, lakini watoto wa kiume wanajistiri, wanavaa vizuri. Mi huwa nashangaa sana, mwanamke ndo anatoka uchi uchi, yani kama alivyozaliwa saa nyingine. Kwa sababu ukishavaa kinguo mpaka hapa, alafu ukikaa hivi paja linaonekana, kila kitu kinaonekana, ile ladha kwanza unakosa. Alafu nikwambie kweli, nguo fupi huwa zinaondoa testi ya mwili wa binadamu, kwa sababu zinakuletea upepo, baridi, vitu vingi vinaweza vikakuingia. Sio heshima na sio adabu.
Mimi naendelea kuwatolea mifano watu maarufu. Nataka kwenda kwa Kajala pamoja na mtoto wake. Watu wamekuwa wakimsema sana Kajala na mwanae Paula kwenye mitandao kuwa anamlea sivyo, kwa sababu pia tumeona zile picha ambazo Paula amekuwa akizipiga. Kuna picha nadhani amepiga juzi kati ambayo inamuonyesha nusu uchi na vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakimsema sana. Yes. Ningependa nisikie maoni yako kama mama, lakini pia kama kungwi, ni kitu gani ambacho unamshauri Kajala?
Nimeiona ile picha kidogo, yani kama iliniumiza. Sina binti wa kike maskini ya Mungu, lakini laiti ningekuwa na binti wa kike kama yule, naona ningemwenzi, ningemweka kama yai. Kwanza yani sijui angekuwa wa thamani kiasi gani. Pengine labda mama yake kaona thamani ya mwanawe ndio hivyo afanye hivyo anavyofanya. Siwezi kumsemea Kajala. Pengine ndio sasa hivi dunia ya sasa, unajua mtu anafanya kile ambacho anachokipenda. Pengine Kajala ameamua kuwa yeye na mtoto wake wawe hivyo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia sana. Ndio yale nasema, naweza nikasema kitu nikamuudhi mwanamke mwenzangu, na ni binti ambaye pengine ndo anatafuta maisha yake, pengine wameamua yeye na mtoto wake watoke hivyo, wawe hivyo. Kwa hiyo mi kama mama siwezi kusemea sana, kwa sababu naweza nikasema, naweza kwa sababu kusema mimi kawaida yangu, naweza nikasema na nikaropoka mwisho wake, yani nikasema mpaka nikaropoka. Lakini nitamuomba kitu kimoja tu, ampe maadili mtoto wake, ampende, amweke vizuri. Mtoto mzuri, unajua yule mtoto mzuri sana mashallah, yani mzuri, bismillah mashallah, yule mtoto kaumbika, ana sura nzuri, ana shepu nzuri. Kwa hiyo ule uzuri wake autumie vizuri, na hata Kajala amuongoze vizuri tu, na mtoto ataelekea.
Okay.
Mi ile picha lakini imeniumiza, niseme ukweli, imeniumiza.
Okay.
Yani nilivyoiona tu roho yangu iliniuma, nikasema maskini. Lakini ndio watoto wa sasa, ndio dunia ya sasa. Utasema nini? Pengine labda na mimi ningekuwa naye wa kike, pengine labda angepiga picha kuliko ile, si ndio ningeumia zaidi.
Okay. Yeah.
Tuombe Mungu tu, tuwaombee watoto wote kabisa.
Okay. Kungwi, wewe hauna mtoto wa kike?
Sina.
Okay.
Sina.
Mbona umetunyima mtoto wa kike?
Mwenzangu mimi baada, yani kwa kweli yule baba alinizidi nguvu. Watu wanasema hivyo.
Okay.
Wanasema damu ya mwanamume ikiwa juu zaidi, kwa hiyo wewe unakuwa uko chini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani hata uko kwingine ningepata watoto wa kike tu, hata kama ningekuwa nimezaa kwingine nadhani ningepata hao wa kiume tu pengine, kama mtu angekuwa na nguvu zaidi.
Okay. Okay.
Sikupata, sikubahatika.
Okay. Kwa hiyo Kungwi, unataka kuniambia sasa hivi uko single?
Mi kusema kweli Jimbo liko wazi, sitaki tena maswali. Mimi niseme ukweli jamani, mie jimbo liko huru.
Okay.
Alhamdulillahi rabbil alamin, lakini nimetosheka na nilivyo mwenyewe.
Okay.
Nakaa, unajua ikifika muda fulani, unajua watu wa udaku wanapenda sana kuuliza uliza maswali. Mimi nikifanya picha kuwa nimeolewa, watu wanajua kumbe vile natangaza matangazo. Mimi kusema kweli, niseme ukweli, sina mume.
Okay.
Sina mume. Kwa nini niseme uongo?
Sasa matangazo yako yanakukosesha unajua.
Yananikosesha? Anataka kuja kunioa. Na aje kunioa mume mwenye heri na mimi.
Okay.
Sina mume mimi.
Wewe Kungwi unadhani kwa mambo haya kuna mtu atakataa kweli?
Sasa nikwambie ukweli mwanangu, wanatokea watu wengi, lakini yani nimesema hebu kwanza nitulie, nikae. Sasa hivi nina vitu vingi ninavyovifanya, nina kazi zangu nyingi, kwa hiyo zitakuwa kama vile hazitampa raha mtu ambaye nitakuwa naye. Hazitampa raha. Nitakuwa mimi saa ingie saa 8 usiku natakiwa niwe location, saa 10 alfajiri niwe location, yani hivyo. Kwa hiyo nimesema kwanza nijipange, mtu nitakayempata kwanza awe wa maana sasa. Awe wa maana kweli kweli, anaweza kuni maintain, anaweza kunitimizia vile vitu ambavyo navivitaka. Kwa hiyo hapo atakuwa mume wangu. Lakini aje tu mtu pangu pakavu tia mchuzi, mwenyewe nahangaika nipate hela ya kodi, hela ya nini, alafu naye aje kula hapo hapo na kulala.
Okay.
Sitaki mimi kula kulala.
Okay. Sawa, moja ya kitu au jambo ambalo liliongelea ni kuhusiana na Manara, jambo lake lilitrendi sana na vitu kama hivyo kwa yule mwanamke ambaye alimwacha. Kama Kungwi kwa situation kama ile, kwa sababu naamini kuna wengi ambao yanawatokea ambao si maarufu na hatuyajui. Kwa situation kama ya Manara kwa kipindi kile, labda unadhani yeye alikosea wapi? Lakini pia kwa huyu ambaye mke wake ambaye yuko naye tunaona sasa hivi anamfanyia mambo makubwa. Ni sawa kwa hivi ambavyo anavifanya kupost kwenye mitandao na nini, kuweka kila kitu kwenye mitandao yake, haswa mambo ya familia na nini?
Kwa Manara nisemee kule mwanzo, kule alikoondoka alimpenda yule binti, niseme ukweli tu, alimpenda kidhati, lakini haikuwa riziki, niseme ule ukweli. Maana ninaweza nikasema mengi, binadamu unajua ndo sisi. Wakanigeuzia kibao bure, mi nasema ile haikuwa riziki. Mtoto yule tumuache naye aendelee na maisha yake, tusimtietie midomoni tukamtia nuksi bure mtoto wa watu. Pengine labda itatokea stara yake nzuri na yeye atapata stara, ataishi. Lakini kwa sasa kwenye ndoa yake ya sasa mi naona kama ana enjoy. Kama yule kule kama alikuwa anambanabana mwenzie. Nahisi kama huyu alikuwa kama kabanika, alikuwa hataki kujionesha. Unajua ukewenza bwana haujawahi kukaa pamoja. Hakuna mke mwenza na mke mwenza wakashikana mikono, wakachana na nywele, wakafunikana mitandio, wapi? Hakuna hicho kitu. Ukewenza ni kitu ambacho wewe unahisi eti mimi nalala na mume wangu na kile kile anachonipa mimi anaenda kumpa mwingine, inaumiza roho sana. Kwa hiyo yule sasa hivi kaona kabisa yuko peke yake, lakini asitegemee hata kuwa peke yake tu. Kama Manara ataona jicho la pili, anaweza kataka mtu mwingine pia, kwa sababu roho yake bado haijakaa sawa. Lakini kwa vile anavyomfanyia ni haki yake, ni mke ambaye kazaa naye, kamvumilia, kamuolea mke mwingine, akastahimili maskini ya Mungu akiwa yuko kwenye mimba. Unajua mtu ukisikia mumeo kaoa na uko kwenye mimba, inaweza hata ikatoka kwa uchungu. Na yeye anampenda Manara. Kwa hiyo hivi anavyomfanyia na amfanyie vya zaidi tu.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.